Chama cha Ford Kenya kaunti ya Trans Nzoia kimepata pigo baada ya viongozi wa mashinani wa chama hicho kugura kutoka eneo bunge la Cherangany kukigura na kujiunga na chama cha DAP-K, kama anavyowasilisha taarifa hiyo mwanahabari wetu Mike Msikoyo.
Wakipokelewa rasmi na naibu kinara wa chama cha DAP-K ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya, viongozi hao wa mashinani wa chama cha Ford Kenya akiwemo aliyekuwa mwakilishi wadi ya Motosiet Bernard Muganda wanasema wameamua kufuata mawimbi ya kisiasa yanayovuma kaunti na eneo la Magharibi.
Mimi nilikuwa mwandani wa ndani kabisa wa Moses Masika Wetangula. Hata kama ni kwenda kwa mganga, tungeenda na Moses Masika Wetangula. Na yule mganga ambaye tulikuwa tunaenda na Moses Masika Wetangula aliniita akaniambia, toka huko sasa, kingpin wa Trans Nzoia, Kenya mzima, Luhya community ni George Natembeya. Ndiposa leo nimeamua kutoka ndani ya chama cha Ford Kenya na kuungana na gavana ambaye ni kingpin wa jamii ya Waluhya.
Viongozi hao wamemnyoshea kidole cha lawama spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kwa kutopigania sera za kuimarisha eneo la Magharibi hata baada yake kuwa uongozini kwa muda mrefu.
Kazi ambazo zinapeana katika Kenya, mimi nataka kuuliza, katika meza ya William Samoei Ruto, mimi nilikuwepo na Mheshimiwa Chris Wamalwa. Tuliambiwa kwamba kama jamii ya Waluhya tutapewa 30%. Leo hii Moses Masika Wetangula ukuja Trans Nzoia, mimi nataka kukuuliza 30% ya jamii ya Waluhya iko wapi? Tunaongea kwa uchungu, maana Moses Masika Wetangula umetuangusha kama jamii ya Waluhya.
Uamuzi wa viongozi hao umepokelewa na gavana Natembeya akiahidi kushirikiana nao katika mchakato wa kulikomboa eneo la Magharibi.
Hatutaki wale watu ambao wanaitwa interlopers, wale wanapita katikati, wanasema wanataka kumaliza safari ambao hawajui ilianza namna gani. Wale ambao walikuwa maadui wa viongozi wetu wakakuwa kule wakiwanyanyasa, ndio walikuwa wanaenda kotini wanafunga funga barabara. Tunataka sasa kufungua barabara. Wale watu wetu ambao walikuwa na ile attachment kubwa sana kwa chama ya Ford Kenya hadi chama chetu, tunawaambia kwamba waanzilishi wa familia ya Ford wote waliisha, wale wa Ford asili, Ford Kenya, Ford People, mambo ya Ford ilikwisha. Tunataka kuwe mara ya mwisho sisi kama Trans Nzoia na Bungoma, mahali hapo ndio bado kuna mambo ya Ford Kenya. Tubari hii maneno na tumalizane nayo, tukuwe na chama chetu kipya. Ile siku tunaenda kwa ile meza ambayo huwa tunaongea, tutaenda kama jamii moja.
Gavana Natembeya ametumia fursa hiyo kutaka bunge la kitaifa kufanyia marekebisho sheria inayohusu miungano ya vyama baada ya uchaguzi ili kulinda nafasi ya upinzani na kuhakikisha kuna uwajibikaji.
Na mara nyingi ile sauti ya mwananchi inasikizwa kutoka upande wa upinzani. Maana mkienda kwa serikali kuna kitu inaitwa collective responsibility. Mnaongelea mambo ndani ya nyumba, mnamaliza story inaishia hapo. Mkitoka ni kama kukuwa na any disagreements. So napata ile sauti alternative voice ya mwananchi inakufa. Wale ambao walipigania kuondoa ile kipengele cha 2A katika katiba ya Kenya, kwa sasa mimi najua hata kama waliaga dunia hawalali vizuri. Kwa sababu imekuwa Kenya imerudi kuwa multi party. Ndio mnaona hata wajumbe wetu kule kwa bunge ni nadra sana kupata mjumbe ambaye anaongea na labda kina Onyonka tu mmoja mmoja ndio wanaongea.
Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.